Serikali imetenga shillingi billioni 4.5 katika bajeti ya mwaka ujao wa kifedha ili kuweza kununua chanjo zaidi ya corona. Kwa sasa Kenya imepokea chanjo kutoka kwa ufadhili wa shirika la Gavi kupitia mpangilio wa COVAX. Waziri wa fedha Ukur Yattani amesema kwamba Kenya pia inanuia kukopa shillingi billioni 5 kutoka Benki Kuu ya Dunia ili kuweza kununua chanjo. Na kufikia sasa, mtazamaji, kulingana na Wizara ya Afya, takriban watu 4,000 wakiwemo wahudumu wa afya na wengine waliolengwa katika awamu ya kwanza wamechanjwa dhidi ya corona.
Kenya expects to receive vaccine support from Gavi to vaccinate another 20% of the population and also self-procure vaccines for 10% of our population.
It's a negotiation led by Gavi. Us, we're just receiving the vaccine in kind, along with the injection devices and the safety boxes. In terms of the 10 billion, that is what we are hoping to negotiate with World Bank in terms of credit. That has not been finalized. That's a process that's still underway in Treasury.